Na laana.
Amen.
Nyumba yoyote inaonesha identity ya hiyo familia.
Amen.
Na walipotuma hao watu hawakwenda bure, walienda na nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa ninarudi kidogo. Tukisoma Samueli wa kwanza, msomi atupe Samueli wa kwanza 16:1, 2, 3. Usikilize vile miandiko inavyosema na tutaomba na we usiku wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inatakiwa Mungu anapotuma mtumishi wa Mungu kwa nyumba fulani. Kwa nini kwa nyumba ya mtu? Kwa sababu kila nyumba inakuwa na malezi. Amen.
Amen.
Kila nyumba inakuwa na education.
Amen.
Kila nyumba inakuwa na mafunzo.
Amen.
Na kuna nyumba ingine ambayo haina mafunzo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atafute watu wako kwa njia. Mungu atafute watu ambaye hawana na address.
Amen.
Mungu anatafuta watu ambaye wana address.
Amen.
Na wewe usiku wa leo umekuwa kwa address yako. Kutana na Mungu wa madhabahu.
Amen.
Kutana na Yesu Kristo. Tembea na Yesu Kristo. Yesu akuingize kwa utukufu. Yesu akuingize kwa utukufu.
Amen.
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu.
Amen.
Acha niwaambie, usipokuwa na address ni ngumu sana ukutana na Mungu.
Amen.
Kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaokuwa na makao.
Amen.
Watu wanakuwa na address. Unaitwa mwana wa nani?
Amen.
Mtu wa Mungu, Mungu wangu akubariki. Unaitwa mtu wa nani?
Amen.
Address ya baba yako ndio utatafuta usiku wa leo.
Amen.
Address ya baba yako ndio utatafuta usiku wa leo. Address ya baba yako ndio atakukuta usiku wa leo. Haijalishi vita unavyopitia, haijalishi majina umepewa, haijalishi aibu unayopewa, haijalishi umaskini wa kwenu, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji.
Amen. Samueli wa kwanza 16.
1, 2, 3.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi 3. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta.
Hapo ndipo mali ninayokuambia mtumishi wa Mungu ameacha kitu kwa madhabahu.
Amen.
Mungu anamwambia Samuel ya kwamba usilie kwa kuanguka kwa wengine.
Amen.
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 Usilie kwa sababu uliwachwa.
Amen.
Usilie kwa sababu unapigwa vita.
Amen.
Lakini una address.
Amen. Amen. Amen.
Usiku wa leo Mungu wa madhabahu haya anakutafuta.
Amen.
Kama ni wewe mtoto wa madhabahu haya, Mungu anakutafuta.
Amen.
Na Mungu hawezi kukutafuta bure.
Amen.
Anakutafuta ili akutoe kwa kamba ambayo ulikuwa umefungwa. Anakutafuta ili akuondoe kwa viwango ambavyo ulikuwa.
Amen.
Wote waliokufunga wakuachilie kwa jina la Yesu.
Yesu.
Aha.
Ijaze pembe yako mafuta.
Aha.
Uende.
Aha.
Nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi.
Amen. Anampeleka kwa nani?
Kwa Yese.
Kwa Yese. Maana yake awataje Daudi. Wanamtuma kwa baba.
Amen.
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 Maana yake hiyo mafuta si kwa ajili ya kuweka kwa Jese.
Amen.
Ni kwa ajili ya kuweka kwa mwana wa Jese.
Amen.
Kwa hiyo wewe haufikie kwa mwana, Unafikia kwa baba.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa nini Mungu akutuma Samuel ende akutane na Daudi vile alivyokuwa analisha kondoo? Ndiko engemkuta amumimie mafuta kwa sababu ni siri.
Amen.
Lakini alimutafuta kwa address ya baba.
Amen. Amen.
Na ukiangalia mwanapunda alikuwa amefunga kwa mwenye naye.
Na ile punda hawakujua dhamana yake.
Aha.
Kwa sababu ile punda ilidharauliwa.
Amen.
Ile punda ilidharauliwa.
Amen.
Aliyojua dhamana yake ni Yesu.
Amen.
Acha nikuambie mpendwa, injapo watu hawakusalimie, usikasirike.
Amen. Amen.
Injapo watu hawakuhesabu, usikasirike.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anakujua.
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 Amen.
Yesu anakujua. Kama una imani, sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimetafutwa.
Nimetafutwa.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako nimetafutwa leo.
Nimetafutwa
Nimetafutwa
Nimetafutwa leo.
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 Viwango ulivyonijua
Amen.
Viwango
Viwango
si vile
ulivyonijua
ulivyonijua sivyo
nitakuwa.
si vile nitakuwa.
nitakavyokuwa.
Angalia, walioona mwanapunda jioni, asubuhi walifika pale hawamuoni.
Amen.
Sasa acha nikwambie, baada ya kuingiza Yesu Kristo, akiingia mwanapunda kazi yake iliisha.
Amen.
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 Yeah. Kazi yake ilikuwa yeye atembee kwa mavazi
Amen.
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 ya wale waliomdharau.
Amen.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu,
Amen.
Amen.
wanaokupiga mvita ndio
Amen.
Amen.
watakuwa daraja ya kutafuta heshima yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wanaokudharau
Aha.
Amen.
ndio watakuwa daraja ya connection, ya connection, ya connection.
Amen. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Pokea connection.
Nimepokea.
Hallelujah. Amen.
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 Enda. Heri ukuwa na baba.
Aha.
Kwa nini Yese? Jambo la kwanza, Yese alikuwa mtu wa discipline.
Amen.
Aha.
Yese alikuwa na malezi.
Amen.
Kwa maana alikuwa anamtuma Daudi.
Amen.
Enda. Na Daudi alipoenda kulisha ng'ombe, anaenda kulisha mbuzi, na anakutana na nyama kubwa simba, na wanamrarua mwili.
Aha.
Hata akionyesha Jese, Jese anamwambia kesho rudi tena.
Aha.
Amen.
Aha.
Mtoto anokuwa mtifu haangalie machungu anopitia, lakini ni mtifu kwa huduma ambayo amepewa.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana uliona hao wanafunzi walimuuliza Yesu, lakini tukienda wakituuliza tuseme nini?
Aha.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kukataa, hata watupige, hata watukataa, lakini tunaenda kwa
Ah. Aha. Aha.
Amen.
sababu tumetumwa.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Ninatabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu, umetumwa kwa madhabahu haya kwa kusudi la Mungu.
Amen. Amen.
Ya.
Amen.
Usiogope chochote.
Amen.
Usiogope chochote.
Hallelujah.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
nimeitwa na Mungu,
Nimeitwa na Mungu.
Nimeitwa na Mungu.
nimetumwa na Mungu, ninamtumikia.
Nimetumwa na Mungu. Ninamtumikia.
Tumikia. Amen.
Amen.
Usiogope ukali.
Aha.
Amen.
Ukali, mtoto yote ambaye hajalelewa na ukali anafuata njia yote, akuhuru.
Aha. Aha.
Amen.
Lakini mtoto yote aliyokuwa amefunzwa na ukali ako street kwa lengo.
Aha. Yeah. Mhm.
So kwa maana Mungu alituma Samuel ya kwamba usiende bure, jaza mafuta.
Aha.
Na hiyo huyo mtu usimweke mafuta nusu, jaza, kwa sababu ninaona malezi, ninaona utiifu, ninaona uaminifu,
Aha. Amen. Ah.
Amen.
Aha.
na tena yuko na ujasiri.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa na utiifu, usiangalie makucha
Aha.
umeraruliwa.
Aha.
Unajua kuna watu wanaongea, unajua kuna watu wanaweza kukudharau, unajua kuna watu wanaweza kukutusi, lakini usiogope makucha ya watu.
Amen.
Aha.
Amen.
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 Mungu anakuhitaji wewe, ndiye umechaguliwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ya pili, hawakumwambia Samuel nabii, hawamwambie jina ya mtu ambaye anaenda kuweka mafuta, hawamwambie, lakini anaamini tu, ninaenda, sijue ni nani, lakini ninaenda.
Aha. Aha. Ah. Aha. Amen.
Na yeye aliogopa. Sauli akijua
Mm.
Amen.
satanifanyie vibaya.
Aha.
Mungu akatumia ujanja.
Amen.
Kwa sababu gani? Huyu Jese alikuwa mkuhani.
Amen.
Halo?
Amen.
Daudi katoto ka mwisho.
Daudi hakusoma hata kujua kuandika jina lake, lakini kwa kusudi la Mungu, Mungu aliona utiifu.
Amen.
Watu wa Mungu, ukikuwa mtiifu, Mungu anakutoa kumatope, anakupeleka viwango vya juu.
Amen. Amen.
Ukikuwa mtiifu, kubali Yesu akupange.
Amen.
Kubali Yesu akupange.
Amen.
Kubali Yesu aonekane.
Amen.
Wewe potea tu, Yesu onekane.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna mtu amenipata vizuri?
Amen.
Nipe mbili, endelee mbili.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kuenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema Chukua ndama pamoja nawe.
Akasema nini? Mungu ni anafanya strategy. Kuna watu unaweza kukutana nao, njia ambayo Mungu ametumia haujui.
Amen.
Haujui.
Amen.
Mungu ana strategy. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa unaenda na gari ama unaenda na pikipiki, eh? Unaona ile pikipiki mguu inafanya nini? Imetoboka, imepasuka. Kuna isha unaanza kwenda mguu na unaenda kukutana na mambo fulani.
Amen.
Usiregret wakati vizuizi vya safari vinakuja.
Amen.
Haya.
Amen.
Usiregret kwa sababu Mungu anatumia mbinu ili ukutane na mtu daraja ya maombi yako.
Amen. Amen.
Hata wewe baada ya maombi haya kuna connection ambayo itakuwa mahali ambapo haujui, ili Mungu peke yake aonekane na utukufu wake, ili Mungu peke yake aonekane na utukufu wake.
Amen. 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 Amen.
Kama una imani sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema kwa jina la Yesu, vizuizi vyote vya baraka zangu ninakataa.
Kwa jina la Yesu. Vizuizi vyote vya baraka zangu Ninakataa.
Vizuizi vyote vya maombi yangu ninakataa.
Vizuizi vyote vya maombi yangu Ninakataa. Amen.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Akasema nini? Tatu.
Tatu. Samueli samani, ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako.
Amen.
Amen.
Leo kuna mtu ambaye Yesu anakuja kufungua ili amuinue viwango.
Amen. Amen.
Nipe amen.
Amen.
Kwa maisha ya mafanikio kuna mtu ambaye Mungu anaenda kuweka mafuta ili akuwe kichwa ya madhabahu haya.
Amen. Amen.
Kwa maisha ya ndoa Mungu anaenda kuweka mtu mafuta kwa ajili ya kuheshimisha familia yenu.
Amen.
Kwa njia ya masomo kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumimia mafuta ili abadilishe jina ya familia.
Amen. Amen.
Ule mtu ni wewe.
Amen.
Yule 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 mtu ni wewe.
Amen.
Sema leo nimechaguliwa, nimekubalika, ni mimi, ni mimi, ni mimi, nimetiwa mafuta, nimetiwa mafuta ili nioleke na watoto wangu, nimetiwa mafuta ili nifanikiwe, nimetiwa mafuta ili niendelee, nimetiwa mafuta ili nimtumikie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nimechaguliwa. Nimekubalika. Nimetiwa mafuta. Nimetiwa mafuta. Watoto wangu. Nimetiwa mafuta. Ili nifanikiwe. Nimetiwa Nimetiwa mafuta. Ili nimtumikie. Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Sasa pana shida. Kwa kuona kwa Jese aliona watu vifua kubwa, lakini Daudi alimsahau. Mpendwa, usitafute kuonekana.
Amen.
Acha Mungu akutafute.
Amen.
Sikiliza, kwa uungu Mungu aeze kutafuta mtu ambaye haiko na education.
Amen.
Haiko na malezi. Mungu aezi.
Kila mtu Mungu anotembea naye inatakiwa akuwe na misingi.
Amen.
Kwa hiyo Daudi aweze kutafutwa ijapo hakuna malezi. Kwa sababu wanajua Jese ni nani.
Amen.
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 Unaweza kujua kuomba kuliko Pastor Dudu.
Amen.
Lakini Mungu atakuona ku address ya Pastor Dudu.
Amen.
Wanapoangalia viwango vya roho watakuona.
Amen. Amen.
Daudi amesaulika. Mpendo, unaweza kuwa umesaulika kabisa, unaweza kuwa umesaulika, lakini Mungu anakujua.
Amen.
Mungu anakujua.
Amen.
Kile Mungu anachotafuta ni watoto waliokuwa watiifu.
Amen.
Daudi alikuwa mtiifu.
Amen.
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 Daudi alikuwa mtiifu.
Amen.
Na Daudi alipowekea mafuta hakuambiwa ya kwamba Goliath mtapigana naye.
Amen.
Hakuambiwa ya kwamba Saul mtapigana naye.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba yoyote ambaye Mungu atenda kuweka mafuta usiogope.
Amen.
Vita vyote vinavyokuja usiogope.
Amen.
Maneno yote ya watu usiogope.
Amen.
Wingi wa watu usiogope.
Amen.
Vituko vya watu usiogope.
Amen.
Ambia jirani wako usiogope tena.
Siogopi Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sikiliza, nikutuku miandiko ya mtumishi wa Mungu. Sikiliza, kuna mwanamke mmoja, na yule mwanamke alikuwa anamwagika damu. Unisikilize vizuri. Anamwagika damu miaka 12. Na kuna sheria ambaye ilikuwa kwa Wayahudi, wana Israeli walikuwa na sheria ya kwamba mwanamke yote anomwagika damu ako na uchafu, aweze kuikaa mahali pana watu, anatengwa, anaikaa siku kadhaa, inatakiwa akuwe na utakatifu, kisha ndio atakuwa kula na watu.
Amen.
Ndio kwa maana unasikia watumishi wengine ya kwamba kama uko kwa wakati yako usikuje kutengeneza madhabahu, usikuje kufanya hivi vitu, viliisha wakati ya Yesu.
Amen.
Ilikuwa kwa sheria.
Amen.
Yesu alikuja kumaliza yote.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa unisikilize vizuri. Sasa huyu mwanamke ako kwa sheria, ndipo alikaa peke yake, anamwagika damu, na watu wote wamemjua kwamba anamwagika damu kwa sababu alitumia mali zake akupata uponyaji.
Amen.
Lakini aliposikia Yesu anakuja, Yesu ni nani? Ni neno.
Amen.
Anosikia hiyo neno usiku wa leo, aguse Yesu.
Amen. Amen.
Anosikia ye neno usiku wa leo, achukue hatua ya kugusa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sikiliza, huyu dada aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, jambo la kwanza alijisemea peke yake, alichukua hatua.
Amen.
Akatoka. Alipotoka, watu wote waliokuwa karibu na Yesu walimuogopa.
Amen. Amen.
Mitume walimuogopa kwa sababu gani? Walijua ya kwamba huyu ni mchafu.
Amen.
Huyu anamwagika damu.
Amen.
Hey, msimguse. Hey, huyu msimguse. Acha watu wakuache peke yako.
Amen.
Utakutana na Yesu.
Amen.
Watu wakuache, wakuachie njia, utawapita.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha watu wakuachie njia ili ukutana na Yesu.
Amen. Amen.
Acha watu wakuachie njia ili ukutana na Yesu.
Amen. Amen.
Shida zako zijulikana na watu.
Amen.
Shida zako zijulikana na watu ili upambane na Yesu.
Amen. Amen.
Sijui ninatabiria mtu.
Amen.
Sijui ni laana gani ya kwenu.
Amen.
Sheria gani ya kwenu.
Amen.
Vifungo gani vya kwenu.
Amen.
Lakini huyu dada alipokuwa anaanza kufuata Yesu, hao wote wanaangalia wanasema, unajua huyu anakuja, huyu hana uchafu, anamwagika damu. Wote walimwacha. Wote walimwacha.
Amen.
Na yeye alikuwa na woga ya kwamba sitaki nipite mbele ya Yesu.
Amen.
Kwa sababu Yesu akiniona vile hao watu wote wananikimbia, na yeye atanikimbia.
Amen.
Sasa acha tu mimi niende nyuma yake na sitamgusa, kwa sababu nikimgusa nitamwachia uchafu. Lakini niguse. Biblia inasema kwamba hakugusa Yesu, na watu wengi walikuwa wanagusa Yesu, lakini yeye aligusa pindo la vazi.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usisahau maombi yako.
Amen.
Kunaweza kuwa watu walianza, lakini kugusa kwao ni tofauti na kugusa kwako.
Amen.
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 Mungu anatafuta vitu vilivyokuwa vimeachiliwa.
Amen.
Mungu anatafuta vitu ambavyo havina bei.
Amen.
Mungu anatafuta vitu ambavyo vimefungwa.
Amen.
Mungu anatafuta vitu ambavyo vimekaliwa.
Amen.
Mungu anatafuta vitu ambavyo vinaongelewa ili avibadilishe.
Amen. Amen.
Na huyu mwanamke hakukuwa anaongea kwa sababu alikuwa na aibu.
Amen.
Mpendwa, maisha unayopitia inaweza kusababisha usiongee kwa watu.
Amen.
Umaskini unaweza kusababisha usiongee kwa watu.
Amen.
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 Bahati mbaya umeoleka mara nne, mtoto mtoto mtoto, hawezi kuongea mambo ya ndoa.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Umenyamazishwa.
Amen.
Lakini acha nikwambie, acha watu wakujue.
Amen.
Acha watu wakuogope.
Amen.
Lakini wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na Yesu.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na mwanaume.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na daktari.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na mfalme.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na Elohim.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na El Shaddai.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na mfalme wa amani.
Amen.
Wakuachie njia.
Amen.
Ukutane na Alfa na Omega.
Amen.
Mwanzo na mwisho.
Amen.
Anajua shida zako.
Amen.
Anajua na mwisho.
Amen.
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 Na anakuja njoo ule mwanamke. Hawa wanakimbia, hawa wanatoroka, hawa wanatoroka, hawa wanatoroka. Yeye anashuka tu anagusa Yesu. Yesu akasimama. Yesu akasimama. Yesu akasema, Petro, nimeguswa. Petro anasema, na nani? Sasa watu wote wanakugusa. Watu wote wanakugusa. Yeye anasema pa. Mwanamke, wakati Yesu anasema kwamba nimeguswa, mwanamke hakuongea.
Amen.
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 Mwanamke hakuongea. Mwanamke amekuja kuongea wakati Yesu anasema kwamba nguvu zimetoka ndani mwangu.
Amen. Amen.
Ninakuambia hawezi kuongea ijapo haujaishi nguvu za Bwana.
Amen.
Wakati utaishi nguvu za Bwana utashuhudia makuu ya Mungu.
Amen.
Ninatabiria mtu kwa jina la Yesu. Katika maombi haya hautatoka bure. Nguvu za Bwana zitasababisha uongee kwa madhabahu haya, utabiri kwa madhabahu haya, ushuhudie kwa madhabahu haya. Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Luka 8:45. Wewe utaenda kusoma nyumbani, lakini nisome tu 45. Sikiliza vile Yesu anavyosema. Acha nikuambie, wewe hauongei kwa sababu haujaona muujiza. Haujaishi nguvu za Bwana. Watu wanakuona hivyo tu. Lakini ukichukua hatua usiku wa leo ya kwamba sitafuata watu, hata sisi wahubiri, hata hawa watumishi, achana nao.
Amen.
Kuwa na imani yako.
Amen.
Kuwa na imani yako.
Amen.
Kuna address ambayo umefuata.
Amen.
Kuna address ambayo umefuata.
Amen.
Achana nao.
Amen.
Ni vizuizi. Ushuhuda wako utawasababisha na wao wafanye jambo.
Amen. Amen.
Lakini yako ni tofauti.
Amen.
Ehe. Wewe unaongoja mwingine afanye ndio ufanye.
Amen.
Wewe fanya yako.
Amen.
Na Mungu atakutetea.
Amen.
Aha, soma.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 45. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Akasema nini? Aha, endelea.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Akasema, Amen.
Amen.
Sikiliza, huyu mwanamke hakugusa Yesu, lakini aligusa pindo.
Amen.
Pindo ya vazi.
Amen.
Hakugusa Yesu.
Amen.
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 Hakumgusa. Na kuna watu walikuwa wanamgusa Yesu, lakini shida zao haziishi.
Lakini kilichosababisha huyu dada alitoka viwango vya watu.
Amen.
Na shida zake zijulikana na watu.
Amen.
Unaweza kuwa na shida ni siri yako, lakini kuna watu ambao wanapitia shida, mali zimeisha, watu wamewacha, umebaki peke yako.
Amen.
Hawa watu ndio wa Mungu anatafuta.
Amen.
Ukisoma miandiko vizuri utasikia kwamba alitumia pesa kwa waganga yote ikafanya nini? Ikaisha. Mume akaenda, mume akaenda. Sasa ni kama miaka 12. Kwa nini? Amen.
Amen.
Miaka 12 unamwagika damu. Kwa nini? Ni dhambi. Kwa sababu amefuata sheria. Lakini sheria ilikuja na Musa na neema ilikuwa kwa Musa. Na huyu mwanaume alikuja ili abadilishe sheria kwa ajili tupokee hiyo neema. Na neema haipewi bure.
Amen.
Neema inapewa na gharama.
Amen.
Gharama ya neema ni imani.
Amen.
Gharama ya neema ni ujasiri.
Amen.
Gharama ya neema ni kujituma.
Amen.
Ukibaki pale ninaongoja ni neema, ninaishi kwa neema, ninakwambia utaongoja sana. Ufalme wa Mungu wanaochukua ni wenye nguvu.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kusema neema umekaa hapo, inatakiwa ufanye mguu ya pili. Amen.
Amen.
Na ukifanya usifuatane na hawa umepata.
Amen.
Amen.
Shida yangu si shida yako.
Amen.
Wewe unaweza kuwa na mahali umetegemea, lakini mimi ninaweza kuwa nimebaki hivyo.
Amen.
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 Aha.
46.
Yeah.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
47.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka.
Akitetemeka kwa sababu Yesu anasema nguvu imetoka. Yeye akasema hii nguvu imemtoka, atatafuta tena abebe hii nguvu arudishe, kwa sababu alipogusa pindo la vazi direct akasikia kikama ambaye alikuwa amevua kimekauka. Anajipima asikie kitu, anasema ninasikia silowane tena. Hey.
Amen.
Hey.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Ijapo kuna maisha ulikuwa naye ya mahali pamoja, baada ya maombi haya Mungu anakuinua.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anakuinua.
Amen.
Mungu anakuinua.
Amen.
Mungu anakuinua. Mungu anakuinua. Mungu anakuinua. Shout fire.
Fire.
Akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa.
Amen.
Amen.
Alieleza sababu yake hadharani. Na wewe pia ninakutabiria kwa jina la Yesu, yale umeona kwamba ni ngumu, mwanadamu ameshindwa kumaliza, ukimgusa Yesu usiku wa leo, utasimama kwa madhabahu haya, ushuhudie makuu amekutendea, ushuhudie makuu anakutendea, ushuhudie makuu anakutendea, ushuhudie makuu anakutendea.
Amen.
Anakutoa kwa laana, anakutoa kwa kamba, anakutoa kwa laana, anakutoa kwa kamba, anakutoa kwa laana, anakutoa kwa kamba, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inatakiwa uamini, wewe uvunje sheria. Mtu yoyote anayekutana na Yesu anavunja sheria ya kwao. Mtu yoyote anayekutana na Yesu anavunja kamba ya kwao.
Amen.
Usikubali yale wao wanapitia wewe upitie. Isha utofauti. Amen.
Amen.
Isha utofauti. Kama wao ni walevi, leo wewe si mlevi.
Amen.
Unakata hiyo kamba.
Amen.
Unatoka kwa hiyo sheria ambayo waliweka ya walevi. Wewe utalewa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unalewa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, kamba yote ya kizazi chetu, kamba yote ya familia yangu iliyotufuata, iliyotufunga, leo ninakata, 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 ninakata. Kata minyororo, kata kamba, kata maneno, kata magonjwa, kata aibu, kata umaskini, kukataliwa, kata, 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 kata.
Kata, ninakata, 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 ninakata kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Ulize jirani wako, address yako iko wapi? Mungu hawezi kuokota mtu yoyote mubarubaru tu. Kama amekuokota inatakiwa akuunganishe na Baba.
Amen.
Hata Paulo alimuokota lakini alimuunganisha na Baba.
Amen.
Address yako iko wapi? Amini maombi ya leo.
Amen.
Mungu wangu anaenda kutenda jambo.
Amen.
Simama kwa miguu na nikutabirie. Simama kwa miguu. Nipe kitabu ya unabii. Nipe kitabu ya unabii. Haya neno ninayonena uiweka ndani ya moyo wako, na unaposema amen, amini ya kwamba inafanyika.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kila mtu Mungu anatuma, anajazwa, anapewa nguvu na mamlaka.
Amen. Amen.
Wanafunzi wawili walitumwa wakapewa nguvu na mamlaka.
Amen.
Samueli alitumwa akapewa nguvu na mamlaka.
Amen.
Jazwa mafuta.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kwenda na mafuta nusu. Jaza.
Amen.
Na mimi pia nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana miandiko inasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Mimi ni mhubiri wa mataifa.
Amen.
Ninakutabiri kwa maisha yako.
Amen.
Kuanzia leo, mali ambapo wazazi wako hawajakanyaga, wewe unakanyaga.
Amen. Amen.
Wewe unakanyaga.
Amen.
Vitu ambavyo wazazi hawajafanya, wewe unafanya.
Amen. Amen.
Wewe unafanya.
Amen.
Wewe unafanya.
Amen.
Pokea ndoa yako.
Ninapokea.
Pokea kazi yako.
Ninapokea.
Pokea watoto wako.
Ninapokea.
Kilicho chako kimerejeshwa.
Ninapokea. Ninapokea.
Kimerejeshwa.
Ninapokea.
Amani yako.
Ninapokea.
Pokea uponyaji.
Ninapokea. Ninapokea.
Pokea uponyaji.
Ninapokea. Ninapokea.
Pokea ushindi.
Ninapokea. Ninapokea.
Pokea urejesho.
Ninapokea. Ninapokea.
Pokea.
Ninapokea.
Pokea.
Ninapokea.
Pokea.
Ninapokea.
Mungu arejeshe.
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 Ninapokea.
Kilicho chako kimerejeshwa.
Ninapokea. Ninapokea.
Kimerejeshwa.
Ninapokea.
Kimerejeshwa.
Ninapokea.
Kimerejeshwa.
Ninapokea.
Kimerejeshwa.
Ninapokea.
Holy Ghost. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako umtolee Jehova.